A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam tara, hujaona wewe Muhammad, ila alladhina, kuwaona wale ambao utu nasiban, Mayahudi na Manasara ambao wamepewa nasiban, wamepewa sehemu ya elimu ya kufahamu minal kitabi, kufahamu kitabu cha Taurati. Yudauna, wanaitwa ila kitabillahi, warudi kwenye kitabu cha Allah Taurati, liyahkuma bainahum, ili wahukumiwe baina yao kutokana na yale ambayo wanatofautiana. Basi thumma yatawalla fariqun, kisha wanakataa kundi, minhu, miongoni mwao, wa hum mu'ridhuna, na wao wanapuuza kabisa hilo jambo, pamoja na kwamba wenyewe wanasema wanaifuata Taurati, lakini wanaitwa kwamba yale wanayotofautiana na Waislamu, basi njooni turudi kwenye Taurati, hii Taurati ndiyo ituhukumie. Wanakataa. Alam tara, hujaona wewe, ila alladhina, kuwaona wale ambao utu nasiban, waliopewa nafasi, waliopewa sehemu ya elimu ya kufahamu minal kitabi, kufahamu kitabu cha Taurati. Yudauna ila kitabillahi, wanaitwa warudi kwenye kitabu cha Allah cha Taurati, liyahkuma bainahum, ili wahukumiwe baina yao kupitia kitabu hicho ambacho wenyewe wanadai wanakiamini. Thumma yatawalla fariqun, kisha wanakataa kundi, minhu, miongoni mwao, wa hum mu'ridhuna, na wao wanapuuza hilo jambo la kuhukumiwa kupitia Taurati. Alam tanzur ayuha nabii, hivi hujaona we nabii, ila hali lyahudi, hujaona hali za Mayahudi, alladhina atahumullahu, ambao amewapa Allah hadhan min alilmi, amewapa nafasi ya ujuzi, bitaurati, kuijua Taurati, wama dallat alaihi, na kile kinachofahamishwa na Taurati, min nubuwatika, katika utume wako pia umeelezwa mule. Yudauna ila rujui, wanaitwa warudi, ila kitabillahi Taurati, kwenye kitabu cha Allah Taurati, liyufsala bainahum, ili wahukumiwe baina yao, fi makhtalafu fihi, katika yale wanayotofautiana kwenye mambo hayo. Thumma yansarifu fariqun, kisha linakataa kundi, min ulamaihim, katika wanawavuoni wao, wa ruasaihim, na viongozi wao, wahum mu'ridhuna, na wao wanakuwa ni wenye kupuuza, an hukumihi, jambo la kuhukumiwa na Taurati. Kwa nini wanapuuza? Idh lam yuwafiqu ahwaahum, ni kwa sababu hayaendani na matamanio yao. Wao wanakubaliana na Taurati kwa kile ambacho kitaendana na matamanio yao, kwa kuwa yale wanayopingana na matamanio hayataki, japo Taurati imeyazungumza yale, basi wanakataa kwa sababu hayaendani na matamanio yao. Wao wanataka kitabu cha Allah kiwafuate wao watakavyo, sio wao kufuata kitabu cha Allah. Lam yuwafiq, idh lam yuwafiq ahwaahum wa kana al-aula, na kilikuwa bora zaidi bihim, kwao kufuata. Wa hum yaz'amuna, kwa sababu wao wanadai tibaihim lahu, kwamba wao wana ufuataji wa kuifuata Taurati. Kwa hiyo wao walikuwa wanakuwa ni bora zaidi kurudi kule. An yakunu asra annasi ila tahakumi, wao walikuwa ndio wanafaa zaidi kuwa wao asra annasi, ndio watu wenye kukimbilia zaidi ila tahakumi bihim, kutaka kuhukumiana kwa mujibu wa Taurati. Wao ndio walitakiwa wawaite watu kwenye hilo. Alam tandhur ayuha nabii, ili hujaona ewe nabii, ila hali lyahudi, hujaona hali za Mayahudi, alladhina atahumullahu, ambao wamepewa na Allah hadhan min alilmi, wamepewa nafasi ya ujuzi fulani, min taurati, kuijua Taurati, wama, na kujua kile ambacho dallat alaihi, kinachoelekezwa au kinachofahamishwa na Taurati, min nubuwatika, kutokana na utume wako, unaelekezwa mle umo.
Yudauna ila rujui, wanaitwa warudi ila kitabillahi, warudi kwenye kitabu cha Allah Taurati, ambacho Taurati wenyewe wanadai ndio kitabu chao. Lengo nini? Liyufsala bainahum, ili wahukumiwe baina yao, fima ikhtalafu fihi, kwa yale wanayotofautiana nayo. Thumma yansarifu fariqun, kisha wanakataa kundi, min ulamaihim, katika wanavyuoni wao, wa ruasaihim, na viongozi wao, wa hum muridhuna, na wao wanapuuza kabisa, an hukumihi, wanapuuza hukumu ya Taurati. Kwa nini waipuuze? Sababu ni kwamba idh lam yuwafiq ahwaahum, ni kwa sababu ile haki haiendani na matamanio yao, basi wanapinga, hawajalishi kwamba ni cha kwao si cha kwao. Wakana, na ilikuwa al-aula bihi, ilikuwa kwao ndiyo bora zaidi kuifuata Taurati. Kwa sababu gani? Wahum yazumuna, wanadai wao atbaihim lahu, kwamba ni wafuasi wa Taurati. Kwa hiyo wao ilikuwa aula zaidi an yakunu asra nnasi, wawe wao ndio watu wenye kukimbilia zaidi ila tahakum ilaihi, kutaka kuhukumiwa kwa mujibu wa Taurati. Kwa nini wanakataa? Wanakataa dhalika, sababu yamekuwa hayo, biannahum, kwa sababu wao qalu, wanasema na imani zao ziko hivyo vipi, kwamba lan tamassana naru illa ayyama ma'dudati, kwamba sisi hautupati moto ila masiku machache yenye idadi. Lan tamassana naru, kwamba hautupati moto ila isipokuwa ayyama ma'dudati, masiku machache yenye kuhesabika, siku saba. Siku saba. Wanasema hii dunia yote ina miaka 7,000, na wao wanaadhibiwa kila alfu wanaadhibiwa siku moja kwa sababu ya kitendo cha wazee wao kuabudia ndama. Sasa hii wanayojipa moyo kwamba wao wataingizwa motoni siku saba tu ndio inayowapa kiburi, wakakataa lolote lile, sababu wanajua ni vipenzi wa Mungu. Kwa hiyo mtu akiwa kipenzi hana kosa, si ndio inapokuwa? Wanasema mtu akishakuwa kipenzi hana kosa kwa mpenzi wake, hata akifanya nini basi wewe utatetea tu. Hata awe mbaya ana mapengo, ukiambia bwana ana mapengo, si unampenda, sema hapana, ule mwanya tu. Kwa hiyo kwa sababu wao wanasema ni abnaullah wa ahibauhu, wao ni watoto wa Allah na wapenzi vipenzi vya Allah. Kwa hiyo wanajua kipenzi wao hata kwenda kuwatia motoni ila siku saba. Kwa hiyo wanafanya lolote watakalo, likiwa haliendani na matamanio wanapinga tu. Kwa nini? Dhalika biannahum, yanakuwa hayo ni kwa sababu wao qalu lan tamassana an-nar, wanasema kwamba hautotupata moto illa ayyama ma'dudati, isipokuwa masiku machache yenye kuhesabika ya kwa idadi ambazo ni saba. Wa gharrahum fi dinihim, na imani hii imewadanganya sana katika dini yao. Yamewadanganya nini? Makanu yaftaruna, yale walioyazua. Ndio kama hilo miongoni mwa waliozua hiyo imani ya kwamba wataingia motoni siku saba. Haya ni mambo wamezua, ndio yanawadanganya haya na mengine kwamba ni vipenzi na hivi na hivi. Wa gharrahum fi dinihim, na ikawaghururi wao yakawadanganya wao katika dini yao. Makanu yaftaruna, yale waliokuwa wameyazua. Dhalika alinsirafi, huko kukataa kwao, anil haki, kuikataa haki, wal i'radhi anhu, na kuipuuza haki hiyo, liannahum, kwa sababu wao kanu, walikuwa yaddauna, wanadai anna nara, kwamba moto lan tamassahum, hautowapata yauma alqiyama, siku ya kiyama, illa ayaman qalila, isipokuwa masiku machache. Thumma yadkhuluna aljanna, kisha wataingia peponi. Kwa hiyo fagharrahum hadha dhanna, ikawaghururi hadha dhanna, dhana hii alladhi ikhtalaquhu, dhana ambayo wameiunda wenyewe, haipo hii dhana, wameunda. Ikhtalaquhu, dhana ambayo wameiunda wenye wao, min akadhibi, kutokana na uongo, wal abatili, na mambo ya batili. Kwa hiyo fatajarrau, kwa sababu ya uzushi huo wakawashupavika, fatajarrau ala Allah, wakawa na ushupavu mkubwa dhidi ya Allah wa dinihi, na kwenye dini yake.
Dhalika alinsiraf, huko kukataa kwao, anil haqi, kuikataa haki, wal i'radi anhu, na kuipuuza haki hiyo, liannahum, ni kwa sababu wao, kanu yaddaun, walikuwa wanadai, anna nara, kwamba moto, lan tamassahum yauma alqiyama, hautowapata siku ya kiyama, illa ayyaman qalila, isipokuwa masiku machache. Thumma, kisha baada ya hapo, yadkhuluna aljannata, wataingia peponi. Kwa hiyo fagharrahum hadha dhann, ikawadanganya dhanna hiyo, alladhi, ambayo ikhtalaquhu, walioiunda wenyewe, min alakadhibi, miongoni mwa mambo ya uongo, wal abatili, na mambo ya batili. Fatajarrau, basi wakapata ushupavu, ala Allahi, dhidi ya Allah, wa dinihi, na kwenye dini yake. Fakaifa, we unafikiria itakuwaje hali yao, idha jamaanahum, pale tutakapokuja wakusanya, liyaumin la raiba fihi, katika siku ambayo hakuna wasiwasi uwepo wake siku hiyo. Wawufiyat kullu nafsin, na ikakamilishiwa ikalipwa kila nafsi, ma kasabat, kile ilichochuma, wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa. Fakaifa, watakuwa na hali gani hawa, idha jamaanahum, pale tutakapokuja kuwakusanya wao, liyaumi, kwa ajili ya ile siku, la raiba fihi, ambayo haina shaka uwepo wake, waufiyati, na italipwa, kullu nafsin, kila nafsi, ma kasabat, kile ilichochuma, wa hum la yudhlamuna, na wao hawatadhulumiwa kwa kupunjwa matendo yao mema, wala kwa kusingiziwa kuzidishiwa uongo uovu ambao hawajafanya. Fakaifa yakunu haluhum, itakuwaje hali zao hawa, wanadhamahum, na majuto yao, watakuja kujuta. Sayakunu ghayata fi sui, mwisho wao hali yao itakuwa ghayata fi sui, itakuwa na upeo mkubwa wa ubaya kabisa. Idha jamaanahum, pale tutakapowakusanya, lihisabi, kwa ajili ya hisabu, fi yaumin la shaka fihi, katika siku ambayo haina shaka undani yake uwepo wake. Wa huwa yaumul qiyama, ambayo ni siku ya kiyama. Wa u'tiyat kullu nafsin, na itapewa kila nafsi jazaa, malipo, ma amilat, ya kile ilichofanya. Tena watapewa ala qadri ma tastahiqu, kwa mujibu wa vile inavyostahiki kupewa, min ghairi dhulmin, pasi na kudhulumiwa, binaksi hasanatiha, kwa kupunguziwa mema yake, halifanyiki hilo, au ziyadati sayiatiha, au kuongezewa na kuzidishiwa maovu yake, hawatadhulumiwa kwa kufanyiwa hayo. Fakaifa yakunu haluhum, itakuwaje hali yao, wanadumuhum, na majuto yao hawa. Sayakunu ghaya, majuto yao yatafikia upeo mkubwa sana, fisui, katika ubaya. Idha jamaanahum, pale tutakapowakusanya, lihisabi yaumin, kwa ajili ya hesabu ya siku, lihisabi yaumin, kwa ajili ya hesabu ya siku ambayo la shakka fihi, siku ambayo haina shaka uwepo wake. Wa huwa yaumul qiyama, na siku yenyewe ni siku ya kiyama. Wa u'tiyat kullu nafsin, na itapewa kila nafsi jazaa ma amilat, malipo ya kile ilichotenda, ala qadri, kwa mujibu ma tastahiqu, ya vile inavyostahiki, min ghairi dhulmin, pasi na kudhulumiwa, binaksi hasanatiha, kwa kupunguziwa mema yake hiyo nafsi, au ziyadatu sayiatiha, au kuzidishiwa maovu yake, hayatafanyika hayo. Qul, wambie Muhammad, sema kwa kumsifu Allah. Na we Muislamu natakiwa useme qulillahumma, hebu sema hivi, msifie Allah kwa kumwita na kumpa sifa zake. Kul, sema Allahumma, e Mola wangu we, malikal mulki, wewe ndiyo mfalme wa wafalme, au malika ndiyo mmiliki, almulki wa ufalme. Tuutil mulka, wewe humpa ufalme, man tashaa, umtakaye.
Watanzi'ul mulka, na humvua ufalme, humvua madaraka, mimman tasha, umtakaye mwenyewe. Watu'izzu man tasha, humpa nguvu na kumtukuza umtakaye. Watudhillu man tasha, na unamuangusha kwa kumdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhairi, kheri zote ziko kwako. Innaka ala kulli shay'in qadir, hakika wewe juu ya kila kitu waweza, hakuna kikushindacho kabisa. Kuli, sema Muislamu, Allahumma, e Mola wangu, malikal mulki, wewe ndiye mwenye kumiliki ufalme. Ufalme Allah ndiye mwenye kumiliki. Kwa lugha nyingine ukubwa, Allah ndiyo anamiliki. Wewe ukiutaka basi uutafute kwake, yeye ndiyo mmiliki wa haya. Kwa hiyo mwenyewe tu util mulka, wampa ufalme, wampa ukubwa, wampa cheo, mantasha, umtakaye wewe. Watanzi'ul mulka, na unamvua madaraka au unamvua ufalme, mantasha, umtakaye wewe. Watuizu, na unampa nguvu au unamtukuza, mantashau, unayemtaka. Watudhillu, na unamwangusha au kumdhalilisha, mantasha, umtakaye. Biyadika alkhairi, kwako wewe ndiyo kwenye kheri zote ziko katika milki yako. Innaka, hakika wewe, ala kulli shay'in qadiru, juu ya kila kitu waweza, hakuna ambacho kinakushinda. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, muthniyan ala rabbika, hali ya kumsifia Mola wako, wa muadhiman lah, na kumtukuza yeye. Sema hivi: Allahumma, e Mola wangu, anta malikul mulki, wewe ndiyo wenye kumiliki ufalme, kullahu, wote unaumiliki wewe, fi dunya wal akhira, duniani na akhira yote wewe umemiliki. Tuutil mulka man tashau, unampa ufalme umtakaye, min khalqika, katika viumbe wako. Watanzi'uhu, na unamvua ufalme, unamvua madaraka, mimman tasha, unayemtaka. Watu'izzu man tasha, na unamtukuza umtakaye, minhum, katika hao. Watudhillu man tasha, na unamdhalilisha umtakaye. Wa kullu dhalika, na yote hayo hufanyi tu ila wafanya bihikmatika, kwa ajili ya hikma zako, wa adlika, na kwa uadilifu wako. Yule ambaye amepewa basi kampa Allah kwa hikma maalum, kwa hikma maalumu kwamba kuna tatizo au kuna hata kama waja wakiona huyu sisi hatumtaki, kama kapewa Allah hampi tu, ila anampa kwa hikma maalum. Pengine anampa kwa hikma ya kukuadhibuni, pengine mmenkera Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kupitia hadithi za Mtume sallam, anasema kwamba yeye waja wanapokwenda, wanapoachana na kuhukumiana kwa kitabu cha Allah wakapuuza suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi anasema sallata alaihim aduwahum, Allah anasema atawasalatishia adui. Adui ndiyo atapewa nguvu awe mtawala, halafu awatie adabu kwa sababu kwamba wamemkera Allah subhanahu wa ta'ala. Na watakapofanya vizuri, basi Allah kuna hali mbili afanya. Aidha huyo huyo mnayemuona mbaya hafai, basi anaweza kumbadilisha moyo wake akawa mwema na mkajikuta mnaishi salama kabisa, au akamleta mwingine ambaye mwenye huruma zaidi. Kwa ufupi, analolifanya anafanya kwa hikma, anampa huyu utawala, anamvua huyu, akisha kumvua kuna mwingine kavuliwa, lakini pia anapewa utukufu, anatukuka, hayuko madarakani tena, lakini bado anakuwa ni mwenye kuheshimika kwa sababu aliwaongoza watu vizuri. Twafahamiana? Na kuna mwingine alivuruga, basi akishatoka tu kwenye madaraka mpaka waweza uliza, kwani fulani yuko wapi? Ashakufa?
Kumbe yuko hai kabisa, lakini hatajwi tena. Watudhillu man tasha, hata kuwe na ghafla pengine ya jimbo jimboni, basi yeye haitwi kuambiwa angalau mgeni rasmi atakuwa yeye. Tunafahamiana jamani? Lakini wale anaowatukuza Allah basi wameshatoka kwenye madaraka, lakini mara utaambiwa shughuli kubwa kubwa, ghafla kubwa kubwa, basi unakuta mgeni rasmi, utaambiwa sijui rais mstaafu. Tunaelewana? Kwa hiyo anafanya yote anafanya Allah, anafanya kwa hikma, bihikmatin, kwa hekima maalum. Wa kullu dhalika bihikmatika wa adlika, na kwa uadilifu wako. Wa biyadika wahdaka, na katika mkono wako peke yako, yani katika milki yako peke yako. Alkhaira kulla, ndiko ziliko kheri zote. Wa anta ala kulli shay'in qadiru, na wewe juu ya kila kitu waweza. Qul, sema ayuha rasul, ewe mtume, muthniyan, hali ya kumsifia, ala rabbika, mola wako, wa muadhiman lahu, na katika hali ya kumtukuza yeye. Sema hivi: Allahumma, e mola wangu, anta, wewe, malikal mulki kullahu, wewe ndiyo mmiliki wa ufalme wote. Malikal mulki kullahu fi dunia, si wa duniani, milki yake uko kwako, wal akhira, na akhira pia. Tuuti lmulka, miongoni mwa sifa zako wewe una sifa ya kumpa ufalme man tashau, unayemtaka, min khalqika, katika viumbe wako. Watanziuhu, na unamvua ufalme au unamvua madaraka hayo, mimman tasha, yule umtakaye. Watuizu man tasha, unamtukuza umtakaye, minhum, katika wao. Watudhillu man tasha, na unamdhalilisha umtakaye. Wa kullu dhalika bihikmatika, yote hayo unayafanya kwa hikma zako, wa adilika, na kwa uadilifu wako. Wa biyadika wahdaka, na katika milki yako peke yako. Alkhaira kulla, ndiyo kwenye khairi zote. Wa anta ala kulli shay'in qadiru, na wewe juu ya kila kitu waweza. Miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba hushindwi na jambo, kila kitu waweza, tuliju laila fi nahar, wauingiza usiku kwenye mchana. Hii ni dalili kwamba wewe ala kulli shay'in qadir. Kuna siku unaukuta usiku unaingizwa ndani ya mchana, yani usiku unakuwa mrefu kuliko mchana. Kwa pamoja eh? Unaweza ukakuta pengine saa 12:30 bado kuna kiza, manake usiku umeingia kwenye nini, pengine mpaka saa 1 pengine kuna kiza bado, manake usiku umeingizwa ndani ya mchana. Haya Allah anafanya kuonyesha kwamba ye anaweza kila kitu, aweza. Tuliju laila fi nahar, wauingiza usiku kwenye mchana. Watuliju nahara fi laili, na vile vile wauingiza mchana kwenye usiku. Kuna siku mabadiliko inakuwa mchana unaingizwa kwenye usiku, kwa maana mchana unarefuka kuliko usiku. Lakini jingine, watukhrijul hayya, unatoa kiumbe hai minal mayiti, kutoka kwa kiumbe kifu. Wamtoa kuku kwenye yai. Tupo? Kuku ni hai eh? Katoka kwenye nini? Yai ni mayiti. Sawa. Tukhriju nabati fil habbi, atoa Allah mmea kwenye nini? Nafaka. Nafaka ni mayiti, ikiwa ni mpunga, ikiwa ni harage. Umekwenda kununua mpunga, sio wasema ndo mbegu, mpunga wenyewe pene umepigwa na jua ushakauka mkavu, ni mayit. Lakini kwenye ile mayit Allah anatoa kiumbe hai.
Vile vile anamtoa muumini kwa kafiri, yukhrijul hayya min almayyit, aweza kumtoa mtu mwenye akili genius kweli kweli kwenye familia ambayo vifumaji utupu, ukaambiwa bwana, ile familia imezalisha mtu ana profesa, lakini wote hamna kitu. Amemtoa hai kutoka kwenye nini? Maiti. Allah anamtoa funza, yukhriju duda min almayit, mzoga ushakufa kabisa, Allah anatoa kiumbe hai mle, anatoka funza. Anaonyesha kudra yake kwamba yeye aliposema ala kulli shay'in qadiru, onyesha dalili kwamba mimi hakuna kinishindacho. We unakiona hichi hakifai, kisha kufa, hakina maana tena, mimi natoa hai humo humo. Mpaka kinyesi ushakula, kisha chakatwa chakatwa huko kwenye nini huko, kisha chomwa chomwa, kisha unguzwa unguzwa na oxygen, kinapelekwa kwenye sehemu, kinatolewa, unakwenda kukitupa jaani au kama ni chooni, basi kaangalie chooni mwako. Lakini leo huone kwa sababu ndio kuna usasa, si ndio? Masinki. Lakini kama ni vile vyoo vyetu vya kizamani vya shimo, basi ningekwambia kapige tochi, utawakuta viumbe hai wanatembea. Wametokana na nini? Kwenye mayit. Hiyo ni kuonyesha Allah kwamba ala kulli shay'in qadir. Nani aweza kufanya hivyo? Hakuna. Watukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi, na vile vile watoa maiti kwa kiumbe hai. Tuwe kwa pamoja kinyume chake Analitoa yai kupitia nani? Kwa kuku. Anatoa maiti kwenye kiumbe hai Anatoa nafaka kupitia ni kutoka kwenye nini? Kwenye mmea. Nafaka ni maiti. Tupo. Kuna watu walishindana, samahanini kidogo, wanasema kwani yai na kuku nani kamzaa mwenzake? Yai na kuku nani kamzaa mwenzake? Kuku ndo kamzaa yai na yai. Nasema kuku ndo kazaa yai, au sio? Ha, kuku kazaliwa na nini? Nani kaja mwanzo? Tuacheni hiyo habari. Naam, watukhrijul mayyita min alhayy, atoa maiti kwenye kiumbe hai. Kwenye familia ya Waislamu laweza toka kafiri, tena kafiri lainda, manake katoka maiti kwenye hai. Kwenye familia ambayo ni majiniasi matupu, unaambiwa bwana, wale watoto wale bwana wote wale bwana wana PhD wale. Kuna moja bwana limefika darasa la 4 kwa shida, kifutundu kweli kweli, yani hafahamu chochote. Kwenye familia ambayo ni watu wema watupu, atoka mlevi wainda. Yukhrijul mayyita min alhayy. Mpaka wauliza, ukiambiwa yule mtoto wa shekhe fulani, wasema atasie, mbona shekhe fulani watoto wake wote mimi nawajua na maustadhi. Lakini wa yukhrijul mayyita min alhayy, Allah anafanya pia hii yote aonyesha uwezo wake.
Watarzuku man tasha, na unamruzuku umtakaye, bighairi hisabi, pasi na kumuhesabia, wammiminia tu. She, kuna watu humu wana vipato mpaka wewe waweza ukakamata kichwa ukasema he, hatari. Tuko pamoja? Allah anaweza, anamruzuku amtakaye tena pasi na hesabu. Mie na wewe atuhesabia kwa siku wapata jero tu, na ukishalitia mkononi umaji. Siku ukifika angala ukapata Msimbazi, wajiuliza jana nililala ubavu upi na leo nkalalie ule. Pengine nkilala kama nilivyo jana, pengine nitaamka na kesho nitapata Msimbazi. Kuna wengine Allah anawamiminia hesabu hakuna. Wewe kama utakwenda siku moja utapotelea pengine nyumbani kwake wende, unaweza ukaingia roho mbaya kama si mwenye imani. Pengine umepotelea tu njia tu, asubuhi tu umepita pa, shehe karibu bana upate chai mfano, basi unaweza ukaona da, kweli mie sio binadamu. Mtu kasogeza pale chai ya maziwa, sio mkandaa wa rangi eh? Chai maziwa, hapa kuna kuku wa kupaka na supu nzuri, hata ukilipindua bakuli haimwagiki. Sijui kuna na samaki wa kukaanga hapa, sijui na kuna vya mayai hapo. Yaani chai tu ukiipigia hesabu pengine mule nyumbani iliyonywewa pengine laki nzima kama sio kidogo. Chai tu. Tray ya mayai asubuhi zaliwa 4. Maana kila mtoto kwanza achukue mayai yake manne kwanza apige omelette. Ukijitizama we shekhe, siku nyingine waamka wapiga maji ya rangi matupu. Bajeti ya asubuhi tu hiyo laki pengine na zaidi. Mchana hapasemwi. Maji ya kusukumia kula soda, au sio? Usiku hapasemwi. Kwa ufupi, pengine mlo wa siku moja watu wanaweza kula 500,000, wakati wa mwezi mzima 300,000. Kwa sababu gani? Allah wapo waja anawaruzuku bihairi hisabi. Nyumba kila baada ya miezi kadhaa inabadilishwa. Utakuta we utaona we maskini na kibanda chako hata plasta hakina, watu wamepiga mataizi, wamepiga marangi mamerumeru, bado mapya. Unakuta fundi anapara, anagonga, nakwambia na zile furniture hazitakiwi, zinaingizwa mpya kila baada pengine ya miezi 6 au kama ni mwaka. Hiyo furniture hiyo ina gharama sijui milioni ngapi, wala hainunuliwi kwa fundi wa hapa China. Kila mtoto ana gari, na sio Noha wala Keri. Kiuliza utaambiwa ilo gari na thamani ya milioni 50, milioni 100, 150. Wewe baskeli hauna. Ndio maana Mtume akatufundisha sallam, akasema usiwaangalie hao, kiwaangalia hao shehe utakufuru. Akasema undhur man huwa asfala mink, waangalie walio chini yako, usiangalie wa juu yako. Ukiangalia wa chini itakupelekea usikufuru neema za Allah. Maana kama wewe unapata buflo kipande asubuhi, maana hata mzima haiendi, inabidi bwana kipande kipande tu Tena unaacha agizo bwana, hakuna nzima bwana, nusu nusu tu.
Kuna mwenzako hiyo nusu hana, anapiga pasi ndefu. Unajua pasi ndefu? Wengine hawajui pasi ndefu humu. Pasi ndefu manake hakuna chai, mlo mmoja tu huo. Wanavuta asubuhi hamna kula mpaka mchana nane nane pale ndio wanakula tena, ndio mpaka kesho nane nyingine hivyo hivyo. Hasa we ukimtizama huyu utajiona kumbe mimi tajiri eti. Wewe baskeli hauna, ukimtizama mwenye pikipiki anakupita utasema da, Mwenyezi Mungu mimi sasa kanidhalilisha. La, usimtizame pikipiki, muangalie kiwete atembee kwa kutambaa, we unampita na miguu yako, basi utajiona kwamba we bonge la tajiri. Na kama una baskeli, mtizame mwenye anatembea kwa miguu, unampita unamsalimia salamu alaykum, yeye anakata jasho. Watarzuku man tasha bighairi hisabin, unamruzuku umtakaye pasi na kumuhesabia. Kuna watu shekhe wanavuruga humu, wanavuruga vibaya sana. Nyumba tu, mtu ana nyumba kama si 10 20, kila siku za wikiendi anaondoka nyumba hii na familia na kwenda nyumba nyingine, wiki hiyo anakwenda nyumba nyingine. Tuliju laila fi nahar, miongoni mwa dalili zinazoonyesha kwamba wewe una uwezo wa kila jambo, tuliju laila fi nahari, una uwezo wa kuingiza usiku kwenye mchana, wa tuliju nahara fi laili, na unauingiza mchana ndani ya usiku. Lakini pia watukhrijul hayya min almayiti, unatoa kiumbe hai kwa kiumbe kilichokufa. Watukhrijul mayyita, na unatoa kilichokufa maiti, min alhayy, kupitia kiumbe hai. Watarzuku man tashau bighairi hisabin, na unamruzuku umtakaye pasi na kumuhesabia, wammiminia tu. Wa min madhahiri qudratika, miongoni mwa dalili zinazoonyesha kudra zako, uwezo wako, annaka, ni kwamba we tadkhulu llaila fi nahar, unauingiza usiku katika mchana. Fayatulu, kwa hiyo unarefuka waktu nahari, wakati wa mchana unarefuka. Watadkhulu nahara, na unauingiza mchana fi llaili, katika usiku. Fayatulu waktu llaili, kwa hiyo hapo wakati wa usiku unarefuka. Watukhriju alhayya min almayit, unatoa kiumbe hai kutoka kwa kiumbe kilichokufa. Kwa mfano ka ihraji almu'min, kama kumtoa muumini min alkafiri, kwa kutoka kwa kafiri. Wazar'i, na kuutoa mmea min alhabbi, kwenye nafaka. Watukhriju almayita min alhayy, na pia unatoa maiti kwa kiumbe, kwenye kiumbe hai, kafir, kama vile kumtoa kafiri min almu'min, kwa muumini. Walbaydha, na kulitoa yai min addajaja, kupitia kutoka kwa kuku. Watarzuku man tashau, na unamruzuku mtakai rizqan wasi'a, yani riziki kipato kikubwa sana, min ghairi hisabin wa addi, pasi na kuhesabu wa addi na kufanya nini, tusemeje jamani, hisabi wa uddi, pasi na hesabu wa uddi. Nisaidieni sasa, maana yote yana maana moja haya. Sheikh Muhammad yuko hesabu wa uddi, pasi na hesabu, pasi na idadi. Sawa sawa, jazakallahu khair. Sawa Min ghairi hisabin wa uddi, pasi na kuhesabu, pasi na idadi. Allah katika sifa zake hizo anatoa hesabu. Binadamu hata ukimkuta tajiri kiasi gani, ana sifa ya kuhesabu. Kenda na shida yako leo, sheikh atakupa. Hata kama akakupa laki, akupe milioni. Kesho kutwa mwendee, atakwambia bwana, mmekupa milioni jana bwana, yaani mwezi uliopita tu nimekupa, tena leo inakuwaje? Anahesabu. Allah hasemi hivyo, yeye anakupa tu. Hasemi kwamba wewe asubuhi bwana umekunywa chai vizuri sana bwana, tena sasa hivi hahesabu, hakuhesabii.
Naam. Anasema wa min madhahiri, miongoni mwa alama inayodhihirisha kudratika, uwezo wako, annaka, ni kwamba wewe tadkhulu llaila au tudkhilu llaila, unauingiza usiku, tudkhilu allailu fi nahar, unauingiza usiku katika, tudkhilu llaila fi nahar, unauingiza usiku kwenye mchana. Kwa hiyo fayatulu waqtu nahar, unarefuka wakati wa mchana. Wa tudkhilu nahar, na unauingiza mchana fi llaili, katika usiku, fayatulu waqtu llaili, basi hurefuka wakati wa usiku. Wa tukhriju alhayya, na unatoa kiumbe hai min almayiti, kutokana na maiti, kama vile ka ikhraji almu'min, kama kumtoa muumini min alkafir, kutoka kwa kafiri, wazar'i min alhabbi, na kutoa mmea kwenye nafaka, wa takhruju almayita, na unatoa maiti min alhayyi, kwenye kiumbe hai, kalkafiri min almu'mini, kama kumtoa kafiri kwa waumini, walbaidha min addajaja, na yai kwa kuku, watarzuku man tashau, na unamruzuku mtakaye, rizqan wasi'a, riski iliyokuwa pana, min ghairi hisabin, pasi na kuhesabu, wa uddi, na idadi.